Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane tu kwa hewani. Nasikia kuwapenda sana mchana wa leo. Bwana asifiwe sana. Bwana atukuzwe sana. Haleluya. Wangapi tuko tayari kusikia kutoka kwa Bwana? Niseme tu mimi hata sina neno leo. Haleluya. Mwambie tu mtu tushahubiriwa. Na ndio tujue kabisa Roho Mungu anatembea mahali hapa, mpendwa, mteule wa Bwana ambaye umekuja kanisani leo. Hakuna kitu ambacho nitazungumza hapa leo ambacho hakijaanza kunenwa tangu maombi ya asubuhi, tangu maombi ya intercession. Bwana asifiwe. Imefika kipindi na nikasema jamani, si tu pasia endelee mpaka 12:45. Nisimame tu niseme tutahubiri neno hivi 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 alafu tumalize. Lakini niseme namshukuru Mungu wa mbinguni. Bwana atukuzwe sana, ambaye ndio Mungu wangu na wewe pia. Jina la Bwana lipewe sifa. Ambaye ndio Mungu amekuwezesha siku ya leo ukapendeza, ambaye ndio Mungu amekuwezesha siku ya leo ukawa mzima. Bwana asifiwe. Unajua kuna wengine masaa haya hawako sawa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna wengine madakika haya kabisa wanalia machozi ya uchungu, lakini mimi na wewe tuko mahali palipo pasawa, tuko kanisani, tuko hekaluni la Bwana. Daudi akasema jambo moja nalifurahi ni kukaa katika nyumba ya Bwana. Na huyu Bwana ametuongoza siku ya leo, tumeingia nyumbani mwake. Si tumshangilie tu, wanatamani tu kwa vifijo na nderemo. Shangilia tu Bwana kwa sababu amekupenda. Mwambie Bwana asante. Wapi shangwe, makelele yote kwa Bwana. Tumsifu Bwana. Haleluya. Pili, nichukue nafasi hii kwa unyenyekevu mkubwa ndani ya moyo wangu, nikiwa mwana wa madhabahu na huduma huu kwa zaidi ya miaka 10 sasa, niseme baba na mama, mumehesabika katika watu watakaoingia mbingu. Hii ni kwa sababu watu wengine kama sisi hatukuwa na majina. Watu wengine kama sisi hatukuwahi dhania kuna siku tunaweza tukasimama hata mbele ya watu watano tu na tuseme jambo. Bwana asifiwe. Hii ni kwa sababu hatukuwa na imani, pengine wengine tuliona tumetoka katika familia zilizo duni, wengine tulihisi hatufai hata kuwa pale, lakini umetumika tu na Mungu. Bwana asifiwe. Na hii nasema hivi kwa sababu nataka nitie mtu ambaye bado hajasimama hapa. Kipindi hiki inaweza kuwa ni changu. Kipindi Jumapili hii inaweza kuwa ni yangu. Jumapili inayokuja ni yako. Bwana asifiwe. Mwaka huu unaweza epuka usisimame hapa Evelyn, lakini hatujui Mungu anavyokupanga mwaka ujao. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo usione kwamba wakati sisi watumishi wa Mungu ama wengine wakichaguliwa ati wewe hauko hapo. La, ni nafasi yako bado. Bwana asifiwe. Na hii inatupatia motisha, nikutie moyo kwamba endelea kujiandaa. Bwana asifiwe. Hata sisi kuna kipindi tulikuwa tunajiandaa. Bwana asifiwe. Na hata sasa bado tunatamani kujiandaa, kwa sababu kila mmoja aliyeingia kwenye hekalu hili leo na ina imani kabisa anaing'ang'ania mbingu kuingia katika ufalme wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tumetoka kwenye nyumba tofauti, lakini tunang'ang'ania kujua ufalme huu wa Mungu. Ndiposa hata mtumishi wa Mungu asubuhi akiomba hapa maombi ya intercession alisema, na Bwana Roho wako atawale hapa. Bwana asifiwe. Angekuja na akanena vitu zingine tofauti, lakini alikuja akisema tumeingia hekaluni mwako, kwa hivyo Roho wa Bwana chukua nafasi yako na utawale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usijione, unajua kuna vile saa zingine tunaweza angalia katika mwili yetu ama katika nafsi zetu na tuseme kuna wale waliochaguliwa, lakini hata wewe ni mmoja. Bwana atukuzwe sana. Hata wewe ni mmoja. Na niseme tu hii nikiendelea, najua hivyo ndo nishaanza. Na niseme kwamba jana nilikuwa na nafasi nzuri na watoto wangu ama teens wangu. Tulikuwa kikundi cha watoto zaidi ya 10, tuseme 10 pamoja nami na Koi tulikuwa 12. Na tukatoka mahali hapa kama tulivyotangaza Jumapili iliyopita, tulikuwa na conference pale ya youth. Na tukabarikiwa zaidi. Bwana asifiwe. Kwa kweli watumishi wa Mungu tulibarikiwa. Na nina imani hata watoto wetu ama vijana wetu kuna kitu walitoka pale wameinuliwa nacho. Ila mimi kuna kitu nilipenda sana mahali pale. Nilipenda ule moto watoto wako nao wa Mungu.
Amen.
Hamjanielewa. Nilipenda tu ule mcho, kulikuwa na moto fulani. Sijui wale ambao tulikuwa, sijui leo. Kulikuwa na moto fulani ambao wale watoto walidhihirisha. Na kama tunavyojua kizazi cha sasa kinasemekana kuwa kizazi kibaya kuliko chote. Bwana Yesu atukuzwe. Wengine wetu tukisoma tunasema maisha yetu yalikuwa mabaya, lakini ya hawa, yaani hii Gen Z, hii Alpha. Hakika kusema kweli, kila mtu anatamka jambo kama hilo, si hapa kanisani, si pale nyumbani kwetu tunapokaa, si mahali kwingine kule ambao tunashiriki. Hata wenye ambao ni walimu hapa watakueleza jinsi walivyokuwa wanafundisha watoto wengine before. Hii generation ina matatizo, lakini ashukuriwe Mungu wa hili neno alivyosema, yapo mabaki.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hilo jambo limeniliza usiku mzima, ya kwamba nina imani bado Mungu ana mabaki yake, ya kwamba hata tunapolilia hiki kizazi, mimi ni mmoja wa wazazi kwenye nyumba hii ambao niko na teenagers, na sitadanganya wamama marafiki zangu wazee mahali hapa wamenisikia sana nikisema nakililia sana kizazi hiki.
Amen.
Huenda ukakosa kunielewa ni kwa sababu gani, lakini nikiwa hapa kama mtumishi tu ama mtoto wa Mungu, kuna kitu ambacho watoto wanataka, shetani anataka kuwaibia. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ni kitu gani? Imani ya Mungu ndani yao. Wamefika mahali wanaangalia vitu vingine tofauti sana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nipate maombi ya mahubiri ambao maybe leo somo la leo ambalo litatumika. Lakini nimshukuru Mungu, jana kuna kitu najua kati ya vijana 10 tuliobeba mahali hapa, kuna kitu kiliumbika kwao.
Amen.
Na ninakiongea nikiwa na uzito zaidi kwa sababu hata ushuhuda niliziona kwa dhahiri. Kuna mambo waliona. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani ningesema niite tu mmoja aeleze, hakika mungeelewa. Lakini niseme hata kanisa letu lilichaguliwa kati ya wale hili jana tungeenda tukaona. Na mheshimu Mungu kwa sababu sisi ni mapokezi tu tuliambiwa. Tuliambiwa kuna meeting, kuna conference. Hata isitoshe si kanisa la Try Jesus. It is about the jet team ambayo inafanyika kwa makanisa kule. Lakini mimi tu nikasema iwapo kama tunaweza shiriki na tuende tusikize. Unajua Biblia imetuambia vizuri. Imani chanzo chake ni kusikia. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia imetuambia hivyo. So nikatamani sana twende tusikie. Na kwa kweli tulipoenda pale tulisikia. Vijana najua mnanielewa. Ndio? Amen. Sijui kwa nini nasikia kusema hivi, lakini najua mtakapokuwa mnasimama hapa mkiombewa, wengine wanarudi shule za mabweni, wengine tutakuwa tunaendelea hapa, lakini watakuwa na hali ya kusoma. Kuna vitu Mungu anaenda kufanya tofauti kabisa, kwa sababu tayari tuliambiwa tusimame na Danieli 1:8, ya kwamba licha ya vyote na ujana wako utachagua kuto mchafua Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi vijana ambao mko hapo nyuma mnakumbuka tukiambia hivi ya kwamba licha ya simu, licha ya neighborhood inavuta bangi, licha ya watu wanafanya homosexuality, lakini wewe umeteuliwa na Bwana ya kwamba umechagua kama Danieli. Bwana asifiwe.
Amen.
Natangaza kizazi hiki hakitaharibika.
Amen.
Kizazi cha huduma huu ambao ni vijana hawatapotea. Kizazi hiki kitamtukuza Bwana. Kizazi hiki kitafanya mambo ambayo sisi hatungeweza kuyafanya ya kumtukuza Mungu. Kuna sauti Mungu atainua kwenye kanisa hili. Kuna vipawa Mungu atachipua sana kwenu nyinyi vijana mahali hapa. Maana kuna kazi kubwa ndani ya huduma huu ambayo Mungu ako tayari kuvifanya, na ni kwa sababu yako katika wakati huu uende umwambie Bwana niko tayari kumtumikia. Haleluya.
Amen.
Nakumbuka tukirudi nilikuwa naambia Koi, I wish I was a youth now. Oh, wishes were horses.
Oh,
Oh. I wish I was 17.
yes.
Hata pengine Pastor Robert angenipata.
Eh,
Nimesema hiyo. Watoto watasikia. Bwana asifiwe.
Amen.
I wish I was that time. And then it is this scenario. Wengine wetu tumetoka kwa madini. Dini ambazo wewe utaambiwa tu sali tu. Wewe sali, amini, mpende Mungu, jua kuna Mungu. Lakini saa hizi tumepata ukombozi kwenye hili neno. Saa hizi watumishi wa Mungu tunafundishwa mambo mazito sana hapa. Na mtumishi wa Mungu Chama alisimama hapa Sunday akihubiri na akasema, wewe soma Biblia yako. Najua kuna watu hawakuelewa kabisa, lakini hakuna kitu ambacho kiko kipya ndani ya hili neno.
Amen.
Na ni leo niseme hivi, tuko katika hali ya Pasaka bado. Bwana asifiwe.
Amen.
Na pia niseme tu ushuhuda mkubwa, mtumishi wa Mungu Pastor, ulivyokuwa unanena kuhusu Musa, nimesikia kulia sana. Na nimesikia kulizwa katika ulimwengu wa roho, kwa sababu hata mimi na wewe lazima Mungu atume mtu kwa hatima yako.
Amen.
Hautapata. Lazima Mungu atume mtu kwa hatima yako.
Musa alitamani tu, ilibidi Miriamu asimame. Sijui kama umenielewa. Ilibidi Miriamu asimame. Na mahali mtumishi wa Mungu alifanya nikahisi kabisa kweli neno limedhibitika. Na wakati alisema hata akaenda tu kwa unyenyekevu kuomba ruhusa. Ungetamani huyu mtoto alelewe na mtu. Oh. Sijui kama mnanielewa. Kitu kizito sana hapo. Yaani Miriamu akatumika tu na hekima ya Mungu. Aende tu amweleze yule mtoto wa Farao. Na ungetamani huyu mtoto alelewe na mtu. Na ile nguvu ya Mungu ikaingia katika akili za msichana wa Potifa. Ama ndio, enda umlete. Natangaza leo uletewe mtu wa kukuvukisha daraja lako. Letewa mtu wa kukuvukisha kwenye matatizo yako. Letewa mtu ambaye ataambiwa kuja mtoe huyu mtu hapa, mfikishe mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi leo mtumishi wa Mungu tunaye Miriamu ambaye ametumwa. Ndio huyo mtu mwenye ile lori ya kwamba lazima kanisa hili lijengeke. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu leo, na tuko katika hali ya Pasaka. Natamani tu iwapo utakuwa unaandika, andika uhalali wa damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Uhalali wa damu ya Yesu kukushindia. Natamani tuone ushindi wa damu ya Yesu. Last Sunday, asante sana mtumishi wa Mungu Chama na wote ambao wametumika. Hakika wananena jambo la wakati. Wananena neno la wakati huu. Na nakumbuka ujumbe wa last Sunday ulikuwa no matter the storm we shall come out victorious. If you're not here on Sunday, no matter the storm, no matter the challenge, no matter the ruffles that you're having, you shall come out victorious. Because last Sunday we were told, he is no longer dead, he has risen. Hallelujah. Si afufuke tu kwenye maisha yako. Simwambie Bwana nashukuru manake umefufuka kwenye imani yangu. Bwana asifiwe. Na katika somo la leo tutasoma vifungu kadhaa, na iwapo sitaweza kumaliza, najua kutakuwa na siku, kwa sababu Mungu ni mwema. Na ujumbe wetu sana sana unaingia katika kitabu cha Ufunuo ama Revelation chapter 12, kuanzia mstari wa 11, inaanza mstari wa 7, lakini pengine nianze mstari wa 11 kwanza ili uelewe lengo la somo langu ama lengo la somo la leo. Bwana atukuzwe zaidi. Jina la Bwana wetu liendelee kuinuliwa. Na lengo langu sana leo ni kuongeza, nataka tu tuongeze kiwango chetu cha imani.
Amen.
Tumemkubali Yesu. Ndiposa wengine hapa tumesema tumeokoka, si ni kweli? Najua wengi wetu hapa kanisani tumesema tumeokoka, tumekataa shetani, tumekubali kwamba Kristo ni Bwana na Mwokozi wetu na anatenda mambo ya ajabu kwa maisha yetu. Kwa hivyo siku ya leo, kwa ile thamani ama uhalali wa damu yake, natamani uongeze imani yako katika ushindi wako. Bwana Yesu asifiwe. Niruhusu tu, leo niko na neema ya Kiswahili sana, niongee tu ama nisome kwa Kiswahili. Yohana, Ufunuo wa Yohana 12, sote nafikiri tuko hapo. Mlango ni wa mstari ni wa 11, na Biblia inatuambia hivi: nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Nirudie. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Na kwa sababu ili nikueleze kwamba kulikuwa na vita mbinguni. Na si hapa leo mtumishi wa Mungu Koi akaimba wimbo akasema, Yoshua akasema jua lifanye nini? Na mwezi ufanye nini? Ili tufanye nini? Kwa hivyo viko vita katika ufalme. Tunaelewana? Kuna vita katika ufalme huu. Bwana asifiwe. Lakini vita vyetu tutavishinda kwa sababu tayari tuna damu ya mwana kondoo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukipanda na mimi pale juu katika kitabu cha Ufunuo, kuanzia huu bado mlango wa 12 verse 7. Amen. And the war broke out in heaven. Michael and his angel fought with the dragon. And the dragon and his angels fought. But they did not prevail, nor was a place found for them in heaven any longer. So the great dragon was cast out, That serpent of old, called the devil and Satan, who deceives the whole world. He was cast to the earth, and his angels were cast out with him. Then I heard a loud voice saying in heaven, "Now salvation and strength and the kingdom of our God and the power of his Christ has come, for the accuser of our brethren, who accused them before our God day and night, has been cast down. And they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony, and they did not love their lives to death." And I think if you can continue verse 12. Therefore rejoice, O heavens, and you dwell in them, and you who dwell in them, we dwell in the heavens, yes? Woe to the inhabitants of the earth and the sea, for devil has come down to you, having great wrath, because he know that he has a very short time here on earth. Bwana asifiwe sana. Vita pale mbinguni vilikuwa kati ya shetani na malaika, na shetani akashindwa. Kitu kizuri natamani kukuanzisha imani yako ni kwamba shetani alishindwa, na hata baada ya kutupwa aliendelea kuwashitaki watu mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Na maandiko yanatuambia nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Bwana asifiwe. Kuna mambo mpendwa tutajifundisha ndani ya somo hili ambayo yatainua sana imani yako. Haleluya. Itainua sana imani yako. Na jambo la kwanza ambalo nilipokuwa nasoma hili somo ama nilipokuwa na tafakari ujumbe wa damu ya Yesu, kitu cha kwanza ambacho niliona ni kwamba vita vyetu na shetani ni vya kiimani.
Amen.
Bwana asifiwe. Iwapo unaandika tu vita vyetu na shetani, chanzo cha kwanza ni vya kiimani. Bwana asifiwe. Shetani atapambana na wewe imani yako. Vita vya pili sisi na shetani ni juu ya systems ambazo tuko. Bwana asifiwe. Ama Kiswahili cha sawa kwa wenye wako shule ni vita vyetu na mfumo. Hata mimi mfumo nilisikia kama inanitatiza. So ni vita vya system. Bwana asifiwe. Alafu vita vyetu na shetani ni vita vya seasons ama nyakati. Biblia imetuambia kabisa ameshuka duniani na ako na muda mchache sana. Yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama imani hii ambayo tunafaa tushindanie inakutegemea kusikia, na ili tuelewe, natamani tu maeneo tupeleke First Timothy ama Timotheo wa kwanza chapter 6. First Timothy chapter 6. Bwana Yesu asifiwe. And I think verse 12. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. First Timothy, iwapo kama imeshawekwa pale ya fight the good fight of faith. Lay hold on eternal life. Basi pigana vita vizuri vya imani. Bwana asifiwe. Tumeambiwa tupigane vita vizuri vya imani. Lay hold on eternal life to which you are also called and have confessed the good confession in the presence of many witnesses. Praise the name of our living God. Biblia ya Kiswahili inatuambia piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele. So katikati ya vita vyetu hapa duniani na shetani, wewe vipige vizuri kwa imani ambayo umebeba, mtumishi wa Mungu ama Mkristo. Shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Wakati unashuhudia ni kwa sababu kuna imani imeumbika ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unashuhudia na kusema kwa kweli mimi ni mteule, wakati unashuhudia na kusema hakika mimi ni mwana wa Mungu na nimefanyika mwana wa Mungu kwa sababu ya pendo lake Mungu alilolifanya kupitia Yesu, na Yesu akatumika kwa damu yake ili mimi nipate ushindi. Hivyo ni vita unapomweleza shetani ya kwamba hauna nafasi katika imani. Lakini elewa kabisa katika Biblia pia, tuendelee katika kitabu cha Wafilipi 1. Bwana Yesu asifiwe. Ili tu imani yako ipandike vizuri, niruhusu tu tusome tu mistari michache michache. Wafilipi 1 ama Philippians chapter 1 verse 27 anasema, lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa injili ya Kristo.
The gospel of Christ, so that whether I come and see you or am absent, I may hear of your affairs, that you stand fast in the spirit. Praise the name of our living God. You have to stand fast in one spirit, with one mind, striving together for the faith of the gospel. Bwana Yesu asifiwe. Kiswahili kinasema, lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa injili ya Kristo, ili nikija na kuwaonya nyinyi au nisipokuwapo, niyasikie mambo yenu kama mnasimama imara katika roho moja na moyo mmoja, mkishindania imani ya injili. Imani ya injili ya Yesu. Yesu yupi? Yesu yule ambaye amekubali kufa msalabani kwa sababu yangu mimi na wewe. Hapa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo nzuri kabisa tunaelezewa katika maandiko haya. Na nataka nikueleze kwa nini nimesema imani. Twende katika kitabu cha Warumi ama Romans. Bwana asifiwe. Kitabu cha Romans chapter 10 kitanisaidia sana. Nikueleze ya kwamba lazima uelewe ya kwamba imani chanzo chake ni nini. Bwana asifiwe. Inasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Oh, then faith comes by hearing. Lazima usikie. Bwana asifiwe. Lazima usikie. Ile usikie kwa masikio ya nje na pia usikie kwa masikio ya ndani. And hearing comes by the word of God. Which is the word of God? The Holy Bible. Bwana asifiwe. Biblia yako tu mpendo, unapokuja kanisani lazima ukuwe na Biblia. Na Mungu ni mwema sana, licha kwamba tunaona maybe uzito wa kubeba Biblia. Yaani mitandao imefanya Biblia iko hata kwenye simu zetu za rununu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi na wewe, ili imani yangu na yako isimame sana na kuamini ya kabisa kabisa kabisa, yupo Yesu anayeokoa, yupo Kristo aliyetushindania, na damu yake tuna uhalali wa kuitamka kila mahali na kusema liwe na liwe, damu ya Yesu imenishindania. Vita hivi vya imani yangu, damu ya Yesu imenishindania. Inakupasa kwanza usikie, na utasikia kwa sababu ya nini? Ya kusoma. Bwana asifiwe. Haleluya. Ama amesema vizuri kwa Kiswahili, akusikia na huja kwa neno. Yaani huko kusikia lazima kutamkwe kitu ndipo usikie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo niseme hivi, kama imani hii ambayo tunafaa tushindanie inategemea kusikia, na kule kusikia kunaletwa na neno la Kristo, hakutakuwa na vita vya kusoma. Shetani hatapigana na wewe juu ya kusoma, lakini shetani atapigana na wewe jinsi ya kusikia ili kuweka imani yako. Atang'ang'ana usisikie. Bwana asifiwe. Atang'ang'ana kabisa kabisa, kutakuwa na vita kwenye kusikia kwa roho ili kuweka imani. Maana tunaambiwa katika Hebrews 11:1, faith comes by, sorry, faith is the absence of not things not seen. Si ndio? Ama imani chanzo chake ni mambo yasiyoonekana. No, now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Yaani kitu ambacho kabisa haujakiona, lakini lazima ubebe kwa moyo wako ile imani ya kwamba hili jambo litafanyika. Tumetoka kuelezwa hapa ya kwamba yupo mtumishi wa Mungu kabisa ametengeneza mahusiano yake na Mungu na kusema angetamani alete vitu ama niseme vitu ambavyo vitajenga hekalu hili. Bwana asifiwe. Lakini sisi hatujaviona bado, ama mimi na wewe bado hatujaviona ukweli, ila tumeambiwa. Sawa sawa, tunaenda vizuri. Ametueleza mtumishi wa Mungu ya kwamba yupo mtu kabisa amefanya mahusiano yake na Mungu, kuna mambo anataka kufanya hapa kanisani. So tutakuja kuamini wakati tutaviona, lakini tunafaa kuamini sasa ya kwamba kweli kabisa vitafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo elewa kabisa, wakati shetani anapigana na wewe imani yako, atahakikisha ameondoa fahamu zako usipate kuelewa. Atahakikisha ameondoa kabisa mawazo yako usipate kuamini, hata tukahubiri hapa, hata pakakuwa na maneno mazuri ya kukutia moyo kila Jumapili, ataachilia kabisa njia ni mbaya kwenye imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ili usipate uhakika wa kesho yako, ili usiamini kabisa niko kwenye madhabahu sawa, ili usiamini kabisa katika ndoa niliyo ni ndoa ya kweli, ili usiamini kabisa ile biashara ninafanya ni biashara.
Ya kweli. Isitoshe kabisa, haswa nikirudi hapo kwenye biashara, shetani ataandama mawazo yako kukuonyesha haupati faida wewe. Bwana Yesu asifiwe. Atadamana kabisa kwenye kazi yako ukose kuona faida, ili ukose ile imani na kusema maybe haukuwa mtaji wangu. Lakini Mungu ametamani ukuwe na matarajio mema. Amesema ametuwazia mawazo mema. Hakuna siku Mungu anaweza akatuwazia mambo mabaya, hayapo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika kitabu cha Waefeso 6 ili nikueleze, kando na kwamba sitaki kwenda sana, ili nikueleze kwa nini pia lazima shetani apigane. Ashapigana na wewe kiimani, na kuna verses mingi sana ambazo ukisoma kwa Biblia utajua kabisa shetani ana mpango wa kukumaliza kiimani. Lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni aliye na upendo wa hali ya juu, ameachilia damu ya mwana-kondoo, ameachilia damu ya Yesu Kristo, ameachilia damu ya uzima wa milele, ili imani yako mimi na wewe leo, imani yako, yule Yesu tulikuwa tunamshangilia Jumapili na kusema hayupo tena kaburini, yuko hai, amefufuka. Yesu damu yake inanena mema kwa maisha yangu. Yesu anafanya mambo makubwa kwenye maisha yangu. Ndio yule Yesu ambao tumetamani tumnene leo kwa sababu ya kile Mungu ametamani. So in the book of Ephesians 6, chapter 6 verse 11 and 12. Ephesians chapter 6. Na ukisoma hii andiko kwa mstari tu, natamani tutafanya into gaps kwa sababu najua kabisa kwa kina dad and mom wamefanya theology, and beyond theology I know there's a thing called concordance, whereby every word has a meaning, every full stop got a meaning. Bwana asifiwe. Hata sisi tunatamani hiyo imani na tunajua wakati wetu ukifika, because when I had been reading this word much of the times naambianga Mungu Baba tuvalishe silaha, maana vita vyetu si juu ya nyama na damu. And then sasa jana ama wakati nilikuwa na undergo this verse ndo nikaelewa there are systems that the devil can work for us, and that is why in the book of Ephesians, or rather let me just read it in English, whereby it says, put on the whole armor of God that you may be able to stand against the wiles of the devil. Bado tunaelewana kwamba the devil is there to fight. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And then it said, for we do not wrestle against flesh and blood. Vita vyetu si juu ya damu na nyama. Yes, but against principalities. So nataka uone principality is one. Against powers, two. Against the rulers of the darkness, three, of this age. And then against the spiritual host of wickedness in the heavenly place. It is so well elaborated, but how I wish I could have it in Kiswahili. Aha.
Vaeni silaha anazowapeni Mungu mpate kuzipinga mbinu mbaya za Ibilisi.
Yes. Amen.
12.
Yes.
Maana vita vyetu si vita kati yetu na binadamu, bali ni vita dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho.
Yes. Amen.
Tunapigana na watawala wakuu na wenye nguvu wanaomiliki ulimwengu huu wa giza.
Amen. Kwa hivyo wako mapepo wadogo ambao wanamiliki ukuu huu. Bwana asifiwe. Na tukaambiwa kabisa kuna falme hapo juu, kuna mamlaka, kuna juu ya majeshi ya mapepo wabaya, na kuna katikati pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. So mara nyingi sisi tutapigana na hao mapepo. Ndipo unapata ni rahisi sana kuambia mtu ili pepo na litoke, lakini hili pepo halijakuja peke yake. Kuna vitu juu yake shetani amefanya. Kuna juu ya hao watu bado kuna falme. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Niseme hivi, tuangalie katika hata saa hizi simu zetu kwa rununu. Unapata sana TikToks, wale ambao wanapigana na president, wanapigana na falme. Jina la Bwana lipewe sifa. Wale ambao tunachora mapicha mbaya ama tunafanya tunaita majina mabaya. Si umeona hata vita vyao si hapa. Yaani vita vyao hakuna vile utakuja useme we pepo toka. Bwana asifiwe. Lakini vita utakavyoona vipi? Falme ndo zitakuwa zinapigana. Hata akishikwa na shikwa na hali ya juu, security itakayomshika ni ya juu. Bwana Yesu asifiwe. So shetani pia anatumiaga hizo system kwenye maisha yetu kuhakikisha kabisa kabisa ametuvuruga.
katika system. Kwa sababu gani? Anatamani tu akuvuruge imani yako. Yaani kila unapoamka kwenda kanisani, kila unapoamka ukifanya mambo yako, unakosa tu yale matumaini ya kwamba kuna imani yangu, Mungu amenitengezea makao. Mungu ameniandalia mambo mazuri. Mungu ametaka nifanye vitu vikubwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Shetani alitumia sana mfumo wa kiroho kwa imani ili apigane na wewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Amehakikisha sana, ndiposa hata saa hii muda wetu mwingi tunautumia kwa simu zaidi kushinda kwa maombi, hata kwa neno, kwa sababu kuna system alichagua, akaona naweza nikakushinda hapa, ukanishinda hapa, lakini na mimi nitakushindia hapa. Ni rahisi sana mimi na wewe tukiamka asubuhi, the first thing tukienda kwa simu, WhatsApp, status, TikTok, what is trending, what is now, what can I do? Bwana asifiwe. Hata kwenye simu zetu tuko na notification verses. Every morning when we wake up, God, and wacha tu one notification ya verse iniambie tu dwell in the presence of God. Lakini hata ukiona you switch it out. You go back to WhatsApp. You go back to TikTok. The devil has already attacked us in the system. The same same system. I've said there is a word of God even in your phone, but you choose not to read the word. You choose not to uplift your spirit of faith rather than know the fights of what the devil is doing in that TikTok. Lakini siku ya leo kuna kitu Mungu anajaribu kutuambia, atatufanya tukue washindi, kwa sababu damu ya Yesu imetueleza leo tutamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo. And even la tatu, kwamba shetani pia ana vita vyetu juu ya nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Na bado tutarudi tu pale pale kwa Ufunuo, because nyakati ni systems. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikiruka zaidi niseme kwamba ameshuka na ghadhabu nyingi huku akijua ana wakati mchache. Kwa hiyo shetani anapigana na wewe kinyakati, ana muda mchache, na vizuri kupiga imani yako, kupiga mazingira yako na wakati, ili usifanikiwe kustawi, ili usifanikiwe. Nyakati zako zinapigwa na shetani ili usifanikiwe. Season zako zinapigwa na shetani ili usifanikiwe. Kuna watu saizi wangetamani wangekuwa wako shule, lakini inabidi wasiwe shule ili wasifanikiwe. Kuna wakati saizi watu wengine wangekuwa wako katika kazi ya tajriba kubwa, lakini season yako imeshikwa na shetani ili usifanikiwe. Kuna watu saizi wangekuwa wako katika, they should be called generals even in the ministry, lakini shetani ametumia that system, or rather the season. Biblia imetuambia katika is it Ecclesiastes 3, there is time and season for everything. Bwana Yesu asifiwe. And shetani anatumia sana that time and season ku create any conflict, ahakikishe kabisa imani yako ndani ya hiyo nyakati. Ilikuwa ni wakati wako wa kufanikiwa kibiashara, atang'ang'ana na wewe, na usipokuwa na uangalifu wa kuelewa, usipojua kabisa ni kipindi changu sahihi cha kufanikiwa, shetani atatumia huo utawala wake, atumie hiyo nafasi akuharibie kabisa. Jina la Bwana lipewe sifa. Yaani haina budi tunapokuja kanisani, mahubiri yanaendelea alafu watu wanalala. Time yako tu shetani ameinyakua. Bwana asifiwe. Ni mara nyingi unapata sisi wa mama tunapendanga kusema ama acha tu niende kwa fulani nikapoteze muda. Bwana asifiwe. Time yako tu tayari shetani ameinyakua, ili tu ahakikishe hauna amani katika ulimwengu huu. Ako mbio kupigana na wewe usiuone ufalme. Lakini nimekuja kukutia moyo, damu ya Yesu,
Hallelujah.
damu ya Yesu inatushindia hata kwenye wakati wetu.
Amen. Amen.
Nasema hatutapoteza wakati ili tupoteze mawasiliano yetu na Mungu. Hatutapoteza wakati tena kwa sababu tunajua kile Mungu ametukusudia. Amesema ana hatima ya kila mmoja katika ulimwengu huu. Haijalishi miaka yako dada, mama, ndugu ulionayo, Mungu ana kusudi kubwa sana wewe katika ulimwengu wa roho. Na kwa sababu shetani anatamani kutumia hiyo nafasi aharibu wakati, aharibu nyakati. If it was your season to laugh, may you laugh to the glory of God. If it was your season to shine, may you shine to the glory of God. If it was your season to be elevated to another glory, may you get elevated in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakubali kabisa shetani achukue nafasi, achukue nyakati zetu. Na sijui kwa nini katika mwaka huu nimehisi sana kuomba Na maombi yangu mengi yamekuwa, e Mungu, usiruhusu wakati wangu ama season yangu ya kufanikiwa ikapotea. Kuna kipindi nimehisi kabisa my season has been delayed. There are times in your spirit you feel this season I was supposed to be doing something, but in the other side of the world things are not working the right. It can happen to you, even for you who are a student. In class you can be saying, I'm not going to read this science today. I will not do geography now. I will read it next week when the exams. But trust to me, the devil wants to kill your spirit. The devil wants to take away your mind. Bwana Yesu asifiwe. But this is the love of the Lord has come to sprinkle in our lives that we shall not go and I mean, we shall not be put away from the right time of our season. God cannot let us down. Praise the name of our living God. Mungu hataruhusu kabisa nyakati zako zipitwe. Ni wakati wako wa kuoa, ndugu ulio hapa. Mungu ata orchestrate njia zake, atatoa hiyo makusudi ya shetani. Nyakati ambazo shetani ametamani kuzitumia ataziweka kando, kwa sababu kwa upendo wake ameachilia damu ya Yesu. Ninapoitangaza damu ya Yesu, damu ya Yesu itaondoa yote ambayo ni magumu, itakusimamisha katika uzima wa kweli. Kama ni kipindi cha kuoa utaoa, kama ni kipindi cha kuolewa utaolewa, kama ni kipindi cha kuinuliwa biashara yako utainuliwa, kama ni kipindi kanisa hili lijulikane Athi River nzima, kipindi hiki hakitapita. Huenda tumeteseka sana kama huduma. Ni jambo nimeishi kumlilia Mungu mpendwa, nyakati za Try Jesus ni gani? Nimeona makanisa mengi yakiinuliwa, yanainuliwa hata kwenye runinga, yanainuliwa watumishi wa Mungu akitupatia ushuhuda. Wanakwambia walianza hivi, lakini leo shetani ametuondolea imani ya kutuamini ya kwamba kuna wakati you can't be a general. Can I say something? You can never be where you are every now and then. There has to be a step. Kumbuka hili kabisa, hautabaki yani hili natamani tushike, nashindwa maneno mazuri ya kukueleza, but you can never remain every time there. But unless you are charged in your spirit that I'm tired of where I am. Nimesema kuna nyakati nahisi kabisa sifai kuwa hapa, sistahili kuwa mahali nimekaa. Sio kwamba nimefanya kitu kizuri kushinda mtu mwingine, sio kwamba nimehisi, lakini kuna kitu tu katika imani yangu nahisi either unajua kuna pia kurudi chini, unaweza rudi chini, unajua hivyo. Kuna kipindi umefifia kabisa hadi inabidi urudi chini. So unafika mahali unashindwa, lakini unahisi kabisa hapa na mark time, there has to be a place I have to be. Bwana Yesu asifiwe. So shetani kabisa hatachukua nyakati yako. Nimekuja tu nikuchaji nikwambie kwenye imani yako, hii damu ya Yesu, hii damu ya mwana kondoo, hii damu unayoiamini kabisa. Sisi Sunday tulikuwa tunasema amefufuka. Ulimwengu mzima umeshuhudia ya kwamba alisulubiwa akafa kifo cha mauti. Na nikwambie kitu kizuri kabisa, ili uelewe upendo wa Mungu ni mkubwa sana. Hisi nisiendelee. Upendo wa Mungu ni mkubwa sana. Amesema Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Yaani mimi na wewe, dada, ndugu, baba, mama ulio hapa, unaweza kosa kupendwa na kila kitu, lakini upendo wa Mungu ni mkubwa. Tuache kuona wivu kwa sababu sijui sijasalimiwa, sijapewa sijui nini, sijapata hii nafasi. Kumbuka ule upendo wa Mungu ya kwamba alimtoa mwana wa pekee. Sasa ili uelewe ni mwana wa pekee, mtumishi wa Mungu, elewa hivi, Yesu hakuuawa. Yesu alikufa. Umenielewa? Yesu hakuuawa. Yesu alikufa. Na alikufa kwa sababu yako na mimi. Akakubali zaidi. Biblia imetuambia mahali hapa katika kitabu cha Waefeso, oradha katika kitabu cha Timotheo. Kwa sababu ya muda sitaki twende hapo. Kabisa. Upendo ambao Yesu alifanya kabisa, alikubali kufa kifo cha mauti. Angekufa usingizini, usingemwamini. Angelala tu alafu afe, usingemwamini. Lakini alikubali katika aibu ya msalaba, achomwe mkuki, adungwe msumari na akate roho akiwa msalabani. Aibu aliyopitia ni kwa sababu yangu na wewe.
Tuamini yupo Mungu mbinguni. Aibu Yesu amepitia katika maisha haya ni ili mimi na wewe tuamini kuna uzima wa milele. Aibu Yesu alikubali. Hebu nieleze katika hii Biblia hii ambayo tunasoma, niambie ni wapi mwingine alikubali kufa, na isitoshe hata wale wawizi wawili hawakufa, waliuawa. Utaniuliza mama Leo umetoa wapi? Bado kwa hili neno. Yusufu wa Arimathea alivyoenda kuchukua mwili, akiomba mwili, yule kiongozi aliwauliza, bado Yesu yuko hai? Bwana Yesu asifiwe. Hawakutaka kupeana mwili ambao tayari hautakufa. Bwana Yesu asifiwe. Na waliposonga pale wale viongozi, Biblia inatuambia walimpata Yesu amekwisha kata roho, lakini wale wezi walikuwa bado hawajakufa. Kitu gani kilifanyika? Walivunjwa miguu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Wafe haraka. Lakini Yesu alikufa, na anasema nimekufa kwa pendo hili ili nikuonyeshe ni agano jipya nimekuletea, uniamini, na kwa damu hii ambayo nimekubali kwamba yangu itamwagika ili mimi niokolewe, ili mimi nisamehewe, ili mimi nitakaswe, ili mimi sijaelewa kama mnanielewa watumishi wa Mungu. Hii damu ikifanya kazi katika mwili wako, hii damu ya Yesu ukiendelea kuiamini katika imani yako, mpendwa, kuna mahali unaweza ukafika, kuna mahali unaweza ukapelekwa, kuna vitu unaweza ukafanya, kuna mambo yanaweza kutokea kwa sababu udhihirisho wa ushindi uko kwenye damu ya Yesu Kristo. Yesu alitukufia kwa sababu tuokoke. Ndio maana leo tunatangaza ufufuo wa Kristo. Natamani ukitoka pale nje mwambie mtu, hakika kwa hii damu ndiposa ninaitwa mwana. Mwana kwa sababu ya damu ya Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Umeokolewa kwa damu. Tunaingia katika hekalu la Bwana, mawazo yametujaa, imani imefifia, upendo umeondoka, matumaini yalikataa. Kila unapoona hata tukiambiwa inua mikono tuombe, imani yako imeisha. Unahisi kana kwamba basi hapa ndo mwisho wangu, lakini Yesu anatuambia damu yangu itanena mema kwa ajili yako. Damu yangu itaashiria makubwa kwa ajili yako. Nimekubali kufa kifo cha aibu, kifo cha kutundikwa, kila mtu aone ya kwamba dhambi zimetupwa kwenye miguu yangu, kwenye mwili wangu, ili uwe huru kwenye kazi yako, kwenye masomo yako, mahali umezaliwa, ukoo uliotoka, mazingira tulioletwa kukaa. Kuna kitu Mungu anataka. Kuna damu ya Yesu inanenwa kwenye haya madhabahu, ukielewa jinsi ya kuipigania. Bwana Yesu asifiwe. Ukichukua simu yako, kabla utafute mtu, lazima ufinye kwa contact, ujue unataka kupigia nani. Hivyo tu ndio Yesu anataka. Lazima umguse mahali ili aelewe unataka kushindaniwa wapi, na damu yake itakushindia mahali pakubwa. Damu yake itakufanyia kitu ambacho haujawahi ona. Tuache kukata tamaa. Tuache kuona kana kwamba hizi vita hatutaweza kuvishinda. Biblia imetueleza kabisa kuna kuwa na ushindi. Biblia imetueleza kabisa kuna kushindaniwa. Na kwa sababu ya damu ya mwana kondoo. Sasa hii tumekataa hata kushuhudiana huku nje. Isitoshe kabisa saa hizi ni ngumu hata upatane na mtu mwambie Bwana Yesu asifiwe. Tumekataa. Ni ngumu sana. Unapigia mtu simu, wewe uko kwenye matatu, lakini kwa sababu ya wale wengine hutaki kushuhudia, anakwambia Pastor Lucy, Bwana Yesu asifiwe. Yes, good. Ulikuwa unasema, kwa sababu hatutaki kukiri. Hatutaki kukiri ni nini kinatushindania. Sasa mimi na wewe tumetoka kwa ule ufalme mwingine. Tumekataa yale yaliyokuwa kule. Tumekubali kuingia katika pendo la mwana wa Mungu. Tumekubali kabisa kwamba Kristo lazima atushindie. Yaani mimi sina budi kabisa kuamini kwamba Yesu lazima anishindanie. Haijalishi mapito ninayopitia, haijalishi magumu ninayoyaona, haijalishi minyororo ninayohisi nimefungwa kwayo. Mimi kile ninakipigania kabisa ni damu ya Yesu. Ninapoitaja Na ndio basi tunapotoa kitu tunasema katika jina na kwa damu ya Yesu kombolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kuna mtu mmoja nikimalizia, alikuwa mtumishi wa Mungu mahali, akawa ana neema ya kuombea mji mahali hapo, na siku ya kwanza akaamua kuingia kwa maombi katika mazingira tu, akawa anaomba anaomba anaomba. Siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne akitembea akafika mahali akakutana na mzoga wa mbuzi, ama mbuzi aliyechinjwa akafa, alafu jina lake yeye akaandikwa hapo juu, na ikawa kuna damu inatembea pale. Lakini yeye kabisa Roho wa Bwana alikuwa amezungumza naye aombe ule mji. Yule mtu kwa imani alikuwa amebeba, alikanyaga ile mbuzi juu na lile jina, na akasema kwa damu ya Yesu na kuomba unishindie. Ghafla yule mtu alikuwa anapigana naye akafa. Hakuombea yule mtu afe. Yeye alisema damu ya Yesu inishindie. Damu ya Yesu inishindie. Damu ya Yesu inipiganie. Mimi na wewe tulio wazazi tunaweza kaa tunajiuliza, nitatoa wapi fees za huu muhula? Mimi na wewe tuko hapa tunaweza kuwa tunasema biashara imeenda chini sana, sijui jinsi nitapataje fedha ama nitapata wapi mtaji wa kuinua hii biashara. Mimi na wewe tuko hapa tunasema sijui vile hii kazi itakavyonipeleka. Lakini tunaposema damu ya Yesu nishindie, Bwana Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa kifo cha mauti, kwa aibu uliopata mimi sitaaibika, kwa mateso ulioteseka mimi sitateseka, kwa kifo ulichokufa mimi nitakombolewa. Kokote utakapokuwa, chochote utakachokuwa unafanya, kuna kitu Mungu ataashiria. Ametuambia kwenye hili neno, nitakapokuwa na nisipokuwapo, tuonione imani yako. Imani yako umeijenga vipi? Ni rahisi sana kutumika kule nje na mambo yasiyopendeza, lakini ni vigumu sana tunapokuja hapa tusipokuwa na ufahamu mzuri katika ulimwengu wa roho na kuelewa Bwana anataka nini na sisi, tutabaki ku mark time, tutabaki kubaki pale. Lakini leo tumetiwa moyo kabisa, tumetiwa moyo kuanzia maombi ya asubuhi, tumetiwa moyo hata kwa uimbaji uliopita hapa, tumetiwa moyo kwa njia mbalimbali ya kwamba lipo tumaini la uzima wa milele, lipo tumaini kwenye maisha yetu, lipo tumaini katika ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe tumeokoka, mimi na wewe tumekombolewa, mimi na wewe tumetengwa na dhambi. Bwana asifiwe. Nina imani ya kwamba hata ukiwa pale nje, wacha kukata tamaa. Ninakutia moyo, wacha kukata tamaa. Wacha kuona kana kwamba haiwezekani. Wacha kuona ni kama hapa ndio mwisho wangu. Vijana wadogo wanajinyonga bure. Wamama warembo wanakata roho zao bure. Wanaume wenye wanaotegemewa kwenye taifa hili wanajitupa kwa sababu shetani amenyakua imani, amenyakua mawazo yao, amewaonyesha ndio mwisho wa ulimwengu huu, ndio basi haitafaa. Wewe kazi tu imepungua tu, jana juzi, mwezi basi mimi hapa, hii ni ya kwangu hii hapa sasa ndio mwanzo wa mateso yangu. Mungu hajakupangia mateso. Mungu amekutamania imani iliyo ya juu ya kwamba atakupandisha viwango vya kitofauti, kama kanisa, kama huduma, kama kitu ambacho madhabahu haya hayajawekwa katika moto wa bure. Madhabahu haya yamejengwa hapa kwa sababu kuna jambo Mungu anakusudi na wewe, si mwanadamu. Ukitazama mwanadamu utaangamia. Ukitazama yale maneno tunayazungumza nitakuvunja moyo. Lakini ukitazama Mungu ananena na wewe vipi, anataka ufanye nini katika hali ulio nayo, hakuna jambo litakushinda. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tumeimba msalaba ni asili ya mema. Bwana Yesu asifiwe. Na ni wimbo ningetamani waimbaji wapande hapa, tutauimba tena tunapokaribisha mtumishi wa Mungu na kutangaza kabisa msalaba ndio asili ya mema, na mimi nitatua mzigo wangu hapo, maana nina uzima, nina furaha daima. Na akarudi akasema njooni sote tufurahini papo Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunaamini kwa kushangilia Bwana ya kwamba kwenye msalaba wake kuna kukombolewa?